Go back to Saturday last week, eh? Champions League final. Si tuko tumepata some VIP tickets courtesy,
Yeah. Walitulipia tikiti mlitokea? Yeah.
yeah, watu tumepatia tiki mlitokea jo, tulikuwa tumepata some VIP tickets courtesy of Go TV. Tuko tunaenda kuwatch hiyo kwa the big screen and yeah, met a few Iko Nini people, lakini pia tulimeet dem fulani ule alikuwa ananikumbuka from campo, mi sikuwa namkumbuka, nakumbuka ule dem ule akisema ati alifanya BA, baba alinituma, hiyo ilienda imenijazz.
Oh, okay. Bachelor of anything, Bachelor of Arts, eh?
Yes, yeah, so alikuwa anabonga juu ya hiyo, alafu tukabaki tumeingia huko ndani. Kitu ilikuwa funny ni mi na Ian tukiingia, ilikuwa mimi, Ian na the nephew. Tukiingia hivi, tunacheki tu kumejaa, like every space imejaa, but kulikuwa na space fulani ilikuwa na mademo wawili wamekaa hivo. Alafu of course tukauliza like, kuna watu hapa? Yes. Alafu ile yes walisema kwangu bado nilikuwa 50-50, nilikuwa zile za nachukua tukikaa hapa tutawakatia. So cheki hiyo nini. So tabia za kihuni zinafanya watu wanakosa viti kwa clubs bana, tuache tabia za kihuni.
Imagine.
Sasa uzuri in the process kuna like mother fulani alikuwa na do security and nikabaki nimemuuliza like, unaweza nitafutia kiti, niko na raya zingine mbili. Ashaenda akaget kiti, but the same time amepata viti, Ian huyo pia ashabonga gongana na wase fulani wa Iko Nini, washa get viti pia.
Yeah.
So tukaenda tumeambia tu wa mother, give them to the next people ama the next, unajua, and that's how we ended up nini. Tukaona game ilikuwa a massacre, the massacre in Bayern, si ndio?
Massacre ni mbaya maze.
5-0. And yeah, that basically was it. Alafu sasa mimi baadaye juu nimezeeka, after game nilikuwa nataka kwenda kudoza. I don't think nilikuwa nataka kudo, nilikuwa na need pia kudo video short.
No, ilikuwa nakaa ku upload. 'Cause nakumbuka vile nilifika, you are telling me you need to look for overpriced njivas.
Hey, angle yako?
Nakwambia, you guy, you don't know. You go hujui kuna free shit bana.
Kuna free food. Nilikuwa nafikiri tukienda huko lazima tubuy chakula.
Of course hiyo tikiti ilikuwa na food, eh?
Yeah.
Ah, ile section tuliekwa, ilikuwa ni VIP, eh?
Yes.
Yes, na ilikuwa niliona nyinyi. Unajua sasa shida za Afrika ni I didn't know kama nitapata food imekatika. So nilipitia town nikadishi.
Yeah.
Tulikuwa naona, there's still time. So now by the time tunafika huko was very full. Sikuwa naona ni kama naweza eka anything else kwa tumbo.
Yeah.
But immediately kitu ilinibamba immediately nilikuambia kuna dishi from 9 to 10.
Kwambia tuishie. Me, I don't,
Hakuona na sweta. Like we
I don't say I don't like spending money because that was the only thing. Either tuende tujinunulie chakula ama tupate free food. But sasa pia vile tulifika pale, tukapatiwa 2 Heineken drinks as complimentary.
Was
So tulipata madem fulani hapo. So it was a very well organized event, si ndio? Kulikuwa na hiyo gate ya VIP. So ukishapita kwa hiyo gate ya VIP, you go through the security. After the security you are given, hapo ndio unapatiwa ka coupon, si ndio? So hiyo coupon ukiget unaingia nayo kwa basi.
Yeah.
Alafu basi inaenda na kudrop sasa kwa entrance ya VIP. Ukifika kwa hiyo entrance, kuna madem walikuwa hapo wanakupatia 2 complimentary Heinekens, si ndio? Alafu ukishachukua hizo sasa unaenda. So Mr. Ian alikuwa lucky because alikuwa na 2 dudes who don't drink. So this dude ended up with 6 Heinekens. I'm expecting him to share with some people. Dude was not sharing shit. Una tu Oh, yeah.
You guys shared one.
Okay, sawa.
You guys, it was a
Iko na Heineken.
nilikuwa naona it's a five thing, especially now unajua sasa Heineken is not a strong beer, eh? So kuikunywa haraka, alafu naona kuna performances, eh? I didn't want to look weird hapo ati I'm just nime yeah, I didn't want to pay for extra.
During performances, yes.
Although pia hao walikuwa, what I came to notice, eh? So nakumbuka walikuwa naenda wakikam na shots. They also not buy.
Oh.
Yeah, because I ended up hata nilianza kukataa kuchukua hizo shots zao 'cause sasa nao niliona, I'm out of town, I need to get home. So ile time ilifika level fulani, hata I even carried some cans.
Oh.
Nikanini, hizo raya zilikuwa sorted bana, because I think they had done, hao ndio walikuwa in charge of bringing everything, marketing, hata hizo screens, everything, say vendors.
Oh, marketing and okay. Yeah, oh, okay.
So raya zilikuwa zinaenda tu, zinakuja na hizo stuff. But kuna part tumehata tukiingia, of course tumeingia kwa venue, tukapelekwa na raya fulani hapo hivyo, some taxi guy. So tumekashifu Kasongo, eh?
Yeah.
Like from up to all the way to there. Tumemkashifu, nashanga ai juu funny things hubonganga politics tuko kwa Uber ama kwa taxi. He's awkwardly quiet. Nilikuwa nimenotice.
Yeah.
So nikamwambia, "Hey, dere, lakini sinakwambia ati 2027 mapema." Niambia mimi si vote, mimi ni mkale. Oh, Mr. nini? Mimi siko na nyinyi, mimi ni mkale. So I was there like, oh wow.
That card still works, eh?
As in Nairobi. Eh?
That card still works everywhere.
So that card still works. Nilikuwa by that nini ilinichanua, by the way, you might be thinking that this guy hana supporters. Nacheki.
Yuko nao. Kuna watu bado wana stick na tribe.
Uko nao.
Kuna wase bado wana feel ni kama their tribes are winning.
Yeah.
Unajua, I think that's the card that these politicians wali end up wamefool na wase nayo, where they feel like if Mbadi has a million, some random Luo somewhere you have a million.
Yes. Yeah.
It's a very stupid way of reasoning, but it exists.
Yeah. Yeah.
Because mi hata niko nafikiria part, niko nafikiria kuna unasema tumesahau.
Yeah, so kuingia, no, kuingia now, kama okay, this is a VIP, okay, so tunaekwa tags and then tunaambiwa proceed to the bus.
Yes.
But hapa ulinotice ka commotion kalikuwa hapa hivi kwa nini? Kwa kuscan tickets.
And niliona watu kadhaa hapo.
Kuna dudes tatu zilikuwa hapo. Vile umesema, some Nigerians.
Kwa some Nigerian type.
Umesema vile wahuni wamekatia madem so much mpaka every guy anakaa suspicious. System haikuwa inasoma ticket yao. So it had to be scanned again. But sasa what are the odds ati tickets za VIP za three Nigerian guys ati hazisomi? You guy dude was not having it. Why are you gonna tell me now?
Yeah. Oh, ilikuwa hapo inateta.
Of course. What are you telling me now? Eh? I book on Sunday. That's Sunday. Eh? Like, quick job. That's Sunday. What is it? What is eh? I don't know. Alafu unabonga na madudes zake. Hizi dudes zingine mbili unajua. I think zilikuwa zimebaiwa na hii ninja ingine.
The two other August. Yeah.
What time is it? Eh? On Sunday mpaka anaenda kwa calendar juu. Eh? Scan it, scan it. Kakatoa, of course
Eventually worked.
everything eventually worked. Then we were directed to the bus. So kwa bus, you are tulikuwa ngapi? We were seven.
Yeah.
Mimi, your nephew, wewe, the three dudes.
Yeah.
No, and then one more guy na udem wa kampo.
Yes.
I think we were nine hapo. But I could tell pia wao walikuwa stand. Eh? 'Cause tuna walk, tunaingia kwa basi and then tuingizwe kwa event which is just like a few meters. So it was mi niliona ikiwa okay, very well organized.
It was very well organized. But sasa kitu ilikuwa interesting pia ni hii anashaniambia kuna free food. So tukipatiwa Heinekens nao ma nini, like the ushers, I'm there asking them like, hakuna chakula? Kasema chakula najinunulia. Like, shit. But tayari nilikuwa nishajiambia kaa ni kujinunulia tutajinunulia tu, unajua hizi kanja.
Yeah.
Because I think nilikuwa nimetoka kudo shoots mbili. Kwani shoot gani na gani? I remember kuna shoot ya boy wa magari Waigera au na Robo alia.
Kuna shoot mjamaa magari na robo. Yeah.
So si ashasema hivyo lazima tulipe. Tununue chakula. So vile tuliingia ndani after tusha book seats, ndio nikaambia wale wasi, sasa since kuna nini, wacha sasa si tuende tutafute chakula. Ndio hiyo raia iko za ziz, chakula ni ya free, ni pale. Shit.
Hizo dudes, eh. Oh, ni za Yellow Moon.
Yeah.
Eh, za Yellow Moon, yes.
Yeah. So kusikia chakula ni ya free kabidi saa ni kuiendea. So hapo kuiendea ilikuwa funny cause So jua vile nyama ikishaniniwa, ikishawekwa in a certain way, hauwezi jua. So kuna place wasee walikuwa wanaenda wanaekewa nyama mara moja, alafu kuna someone right next to them who pia anaeka nyama, si ndio? So nishaenda nikaekewa nyama hivi, nikaona ile ingine, nikaenda nikasimama, nikaona nikaa imeniangalia nashindwa msee anadu nini, alafu ikaniwekea nyama, alafu ikaenda.
Well, you pulled an Oliver Twist.
Yes, so baadaye naangalia nini za watu, na notice, oh, kumbe niliwekewa the same nyama twice, but it was really good meat, unajua African style, well cooked, si stories za medium rare.
Yeah.
So ilikuwa ina fall from the bones, ulikuwa unainua ka bone hivi, nyake inaanguka. So unajua we are Africans and Africa is our business.
Okay. Yeah.
Ndindi Nyoro.
Yeah.
So in the process kachukua kila kitu, si ndio?
Na nyama inanyoroka. Eh.
Ehe. Kuchukua kila kitu, alafu tukaenda tukapata place fulani kuna like kithai cha nyama kinaenda tu round, kinakuwa barbecue. Tukaenda tukasimama hapo. So si mi peke yangu, found some dudes standing there, pia mi nikasimama. Unajua nyama ni nyama.
Julika kwa shanga hizi raya zimeenda wapi?
Yeah.
Mniambie kuna ki Thailand.
So ndio eventually some dude tufanye tuka do the walk of shame.
Eh.
Kaka mikalo, hiyo nyama mmekula hiyo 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 ndio hii. Sasa ikabidi tubaki tumeishia. So that was it. Alafu hiyo time pia nikikuja hivyo kulikuwa na a lot of hizo makeki na vitu kama hizo. Kuna places zilikuwa zimejaa kwa wingi. So najidanganya zile za baadaye nitarudi nizipate, but of course zikabaki zimeenda hivyo.
Okay. Yeah.
But it was a well organized event.
Oh. Yeah.
The sound sounded really good.
Yeah.
Because the first time kusikia sauti hiyo dem anaitwa Ziza. I think yuwaga ni TV presenter, ni TV presenter, si ndio?
Ako na very strong voice, eh?
I think
What is she? Because you fanyaga hii 10 over 10.
so too. Yes.
I actually sijai watch 10 over 10 kujua how she does it, eh?
So
But there was a halftime show, si ndio? Ile time tulienda halftime, there was a halftime show which was just them, her dancing with some dancers, eh?
yes. Yeah.
And then now giving some, the crowd some direction on how to move along with them, the whole crew. But sijai msikia akibonga, ungeniambia ni yeye huyo, I expected the
Yeah. Yeah, pia mi na expect a very feminine voice.
Yeah.
So of course 10 over 10, I'm not the target market. Plus apart from the target market, hii time ina happen, si tuko live hapa. Unajua hivyo? It happens on Fridays.
Yeah. Okay.
And a Friday sisi tuko live. Of course it happens from 10, hatukuwagi live from 10, but there's that element. Alafu pia sisi target market and whatever. So unajua namsikia kibonga, I notice yeye na Kalala is a very thin line. Unajua hivyo? They both have that
Okay.
whatever voice. I didn't know. That was interesting to find out at some random place in inaitwa nini?
Yeah. In Uhuru Garden.
In Uhuru Gardens.
Ah, okay.
Yeah, sikuwa najua sauti yake iko hivyo.
Yeah. So afterwards, after uishie, nikaona nani, performances zimebaki ni Savara. Ngani Nyovest, alikuwa anaitwa Nyovest.
Cassper Nyovest.
Cassper Nyovest, eh?
Nasty C alikuwa asha perform?
I think Kombele. Sorry, I think Kombele, yeah. Because mimi immediately nani performed, I just left. Because I think by the time nani Savara naingia, it was 1, ama? Sindio?
Yes.
No, it was 12 some minutes past midnight. Before that, you guys, jo, nilikuwa na kapower bank. So nilikuwa nimeweka hii phone kwa mfuko ya nyuma. Nikitoka nilikuwa na debate, wife alikuwa na anafaa kunipea thao, alikuwa na, but sasa yake ilikuwa kwa simu. So but alikuwa na ingine ya noti. So si akanipatia. Nikamwambia, nipatie tu.
Hiyo ndio tauli ilipotea.
Yeah, jo.
Okay.
You guy karibu nirudi Uhuru Gardens.
Kuitafuta.
Niambia Aziza, hebu rudi stage, madam. Rudi stage kidogo. Hapana, wewe rudi.
Let's retrace our steps.
Nilisikia uko na very commanding voice.
So you notice one the next day ama hiyo siku?
Zii, nikiwa tao.
Okay, now you see why I don't mess with cash.
I also don't, but ni zile vitu za unajua ni vile niliweka, I forgot that I had it. So I was supposed to go to M-Pesa, nimwambie niwekee, but yeah, you guys, jo.
Kwa hiyo kuipoteza waga rahisi, ukitoanisha tu vitu zingine kwa mfuko kanaanguka pap. Alafu unajua Raila ilianguka, unajua ilisema nini?
Mungu wa Israel.
Mbwa Israel ni Shadrach.
Wakachukua. Wakachukua. So yeah, maybe you fed a family.
Oh. Yeah.
Hopefully you didn't.
No. I didn't curse it.
Hopefully do yako haikuchukuliwa na haikuchukuliwa kuna sema hopefully haikuchukuliwa na msee mdosi.
No, I didn't curse it. I hope so.
Let's hope ulienda kulifeed a family.
I hope ni mahali nilikuwa, 'cause mimi, yeah, I hope si mdosi. I watched your show ya Savara. He did like, I think from his, hizi ngoma zake hazijulikani. But that guy is a performer. Nakumbuka hata yesterday tukipatana naye ulimshow, but this guy stuck around, waited for your show and yeah, 'cause alikuwa na perform ile ngoma aliperform yenye watu wanajua na ile halo halo kuna and the Sianda one, but hii zingine it was like he was introducing them to us, but in such a good way.
For your show.
Check, it was in such a good way. So nilikuwa like, kina Zuchu akisema they'll never collaborate with us, you guys are not missing nothing when it comes to performance.
Hiyo story ya Zuchu nilikuwa nafikiria ni fake news.
Ivako.
Kumbe ni real news. Saizi nimenotice ikikame to TZ nothing is fake, man.
Yeah.
That country is just imetupa tu mbao. Yeah. So I think ilikuwa hivyo. So yeah, mi unajua after some point nikabaki nimetoka.
Yeah.
Ndio nikawaacha, but hizo joko ulipoteza tao.
Ah, you guys. But ni sawa, nisha get over it.
Yeah. Yeah.
I think ni, sometimes you get something and then ingine inaenda. Ilikuwa inikumbushe like, you can still lose money hata ikiwa in cash. It was a very good experience.
Hizi inaitwa ni ish happens.
Yeah, man.
Yeah.
Yeah.
I think hata hizo stories za nini ni vile kata ni story unrelated, but ikikam to stories za kupoteza do, kuna hizi strips mtu tumiaga ku check blood sugar, si ndio?
Yes.
Sasa sijui vile zangu ziliishaga, niligo tu online nikafikiria hizi strips ni strips, nikanunua za kitu ka 1400, zilikuja jo ni useless. Na zingiza ziko compatible na hiyo mashini. So I know.
Oh, ndio maana nilizicheki zingine zikila around hapa hivi.
Yeah.
Yeah, I thought you've started abusing.
So you just wasting money.
Eh?
Yeah, I have started abusing
Nikwambia kuna time utakupata na nne zimepanga line hapa nisha.
Yeah, kwa hiyo tu nini leo una mtu sikia uchungu jo, unaangalia hii thao jo, unafikiria hii thao si kuna vile inaweza saidia in one way or another, alafu nini.
Eh. Yes.
But before tusahau, kama una run club ama we ni mdosi wa club ama unajua mtu ana run club ule anaweza furahia tukikuja hapo kufanya watch along, si ndio?
Yeah.
Ya FIFA Club World Cup, baki umetuambia jo, alafu tubaki tumecheki kutaendaje.
Yeah.
Yes, so tunataka kuhost a FIFA Club World Cup. Kuna msee fulani nakumbuka alikuwa ametuinvite hapa Hill, nakumbuka mpaka tukaenda tukacheki hiyo club, alikuwa anataka tudo kitu there.
Ah.
You don't remember us going there? Ama haikuwa na wewe some lunch time tuliendaga hapo Upper Hill, ilikuwa club fulani, ilikuwa I don't remember, ilikuwa I think maybe tulienda na Zack basi ama tulienda na, I think tulikuwa na Rapture.
Mm-mm. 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 I wasn't there. Ah, siwezi sahau.
So sure tulikuwa na Rapture, nilikuwa nafikiri ulikuwa.
Yes. Mm-mm.
So sikumbuki hiyo club hata ilikuwa inaitwa nini. Unajua kama memory yangu vile waga messed up. But yes, tunataka kudo like a FIFA Club World Cup watch party very soon.
Watch along.
So hey, if you have a club na unafikiria tunaweza kuja hapo kuifanyia, tuambie, tubaki tumecheck ni aje. Alafu yeah. Alafu pia next week itakuwa very short notice, but we have two venues. Well, the first venue tulikuwa tunafikiria ni pale, ilikuwa inaitwa nini? Pale Mageuzi.
Mageuzi.
But we are thinking of kutakuwa na podcast, itakuwa tu kuenjoy nyama peke yake, mbuzi. So tunafikiria kuifanya hii area ya studio, not in the studio itself, eh?
But the compound, eh?
But the compound of the studio. So I just need to get permission after I've locked that. The few people wale watakuja watatoanisha tu tax kidogo, si ndio? Haitakuwa even tax ya nyama vile kwa tunafikiria, because mbeleni tulikuwa tumefikiria kuidu kitu bigi, that's why tulikuwa tunafikiria kutax wasee nyama.
Yeah.
This time I don't think tuna need kutax wasee nyama. So itakuwa very intimate event, maybe with maybe 20 fans, si ndio? So if you're one of those 20 fans, the one rule is just inaitangwa nini ile? Hygiene, man. Like kuna vitu zingine tumejionea na Ian hii wiki zile tutazipeleka kwa kaburi jo. Like raia jua zi understand hygiene. It's so annoying. Yeah? Yeah. Kumbuka vile tuligo through experience ya raia fulani zile
Kuna raya zilichachisha, but
Because nafikiria ni mababi na si mababi tu. Hatutataja ni nani jo. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza baki umetuma $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week. Ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu. Unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Fika hivi jo nashindwa jo, zinachachisha, ziko na ile smell ingine ya hygiene ni important sana.
Hey, dude, zilichachisha jo.
Hiyo place kayo tutakuwa tukidishi hizo nyama. So ni mbuzi mbili zimekuwa sponsored na Kia Kenyans in America, eh?
Mhm.
Yeah, so now it's funny enough, like hatukuwangi good na hizi events because it's like less than a week later na hatuna venue. Because at least unajua msana tokea ku grill ni Swe.
Mhm.
Nonga ni Swe.
Mm.
Swe ndiye anafaa kuwa on the grill. Alafu tutajua ni aje. So yeah, tutaambia tutakuwa na so many shows, so somehow we'll be able to tell you how we'll end up doing it.
Okay. Mm.
Tuzaidu Mageuzi, but Mageuzi, damn jo, yo fee ya kuidu ya Mageuzi, it's on the higher side, and we feel like it's too short notice to recover that fee ya kuhire hiyo place.
Mm.
So kwanza ni kuniambia ndio ni cancel now arudishe ile deposit. So hivyo as long as ume cancel over 20, 48 hours before watarudisha hiyo nini.
Mm. Oh, okay.
So yeah, Kush wewe si unajua ni mtu wetu jo.
Mm.
Nani like hivi anasema ni Idul Adha ya Iko Nini. Yes, ni Idul Adha yetu. So
Ni ya Idul Fathers.
yeah, Innocent Gateri anasema Black Samurai wanaweza come through.
Ah, okay.
Hiyo ni club, eh?
Black Samurai iko hapa Hurlingham, eh? Yeah. Kuna time Self-Made ashainiita hapo. Alinipigisha round ingine mwenda.
Oh, okay.
So ameenda hapo.
Okay.
And then kumbe ako West. Mimi nimedunga hapo na shindwa hii dude iko wapi. But niliona ni si base mbaya. So do you know someone there ama is that's where you hang out? Because it's a posh one, eh?
Yeah.
Yeah, so
Nani anasema Innocent anauliza Mageuzi tunafaa kulipa ndio to book the whole day hapo tunafaa kulipa 40K. Yeah. So Innocent, kuna 40K tupatie tubook hiyo event.
Tuko innocent.
So tunataka kufikiria like a cheaper venue.
Tuko innocent.
That's on the higher side. And the fact that tuta shoot pod hiyo siku, it's just chilling and yeah, and chilling and grilling.
And grilling.
So vile tumesema, number one, kama utakuwa one of the few people utatujoin, just be let's keep hygiene. Number two, sikuje ukiwa too drunk, because tunafikiria kudo in a residential neighborhood. So drunkenness and loudness and all that bullshit sikuje nayo, si ndio? What else could we say? So cleanliness, no loudness, and I think tutakeep wase from the studio. So kama hujai kuja studio, sikuja zile za hata kwenda kuona studio, si itakuwa in the vicinity of the studio, but the studio will not be open. The reason is studio iko na too much delicate shit, najua. And apart from that iko na too much
Plus hatutoangi vitu mob, so we leave everything not to.
Yes, Brian Biwott anasema anataka kusponsor shock like the old days. Cheki M-Pesa inakimbia tu hapo kwa screen.
Itatusaidia considering ile software tumetoka kununua saa hizi jo. We need money, man.
Mm.
Damn, but that was a good software. I don't know kama nili explain ya wase. Kuna huyo boy anaitwa Chief, si ndio? Hiyo Marco huko, huyo boy alibonga vibaya juu ya Boni.
Mm.
Unajua tulido na yeye show hiyo yake haikuwa, it was not meant to be, and I guess ni because alikuwa na support some way. The first show tulifanya, video ilikuwa, audio ikaharibika.
Ah, what are the odds?
Yes, ile card ya Alexa haihandle audio.
Ah. Mm-hmm.
Sa yes, somehow haihandle audio.
The black one. Mm. Mm.
So that happened. Then decided, I told him, let's just shoot something short about Boni, and then now we do the main show.
Mm.
So he shot something short about Boni, and that happened.
Mm.
Then now tukaanza now the main show.
Okay.
The main show tukabonga vizuri kabisa, then tukienda kumaliza nikasikia tu bush.
Mm.
Kuangalia naona ni kamera imeisha battery, but ndio tuweze kushoot podcast cameras, you next you can't nini the camera, kuna kitu ndio shoot long unatumia kitu inaitwa dummy battery, si ndio?
Mm. Yes.
So the dummy battery, kamera haijuagi kama iko karibu kuisha na charge ndio ianze kusave file.
Mm.
So haikusave file, but ili save file kwa format inaitwa .rsv.
Okay.
So hii .rsv kashindwa nini haiwezani nayo, inaitwa nini? Mi hata sikuwa naona hiyo .rsv because I was just looking for the video file and I couldn't see the video file.
Mm.
I didn't know you have to look for .rsv.
Yes. Mm.
So tukapigia nani? Tukapigia, what's his name? Tukapigia this person, what's his name? Oh shit, Vinti.
Mm-hmm.
Vinti Edits. Like, yani aje, since uko na Windows kuja, because Windows is able to do a lot of shit that Apple haiwezi fanya, si ndio?
Mm.
Akakuja with his bootleg software, tried to save it, could not save it. So what did we do? Ah, hii nimeenda, wacha tu tubaki tu tume delete the file.
Yes.
Then fast forward, so that happens on Sunday, I think, ni Sato.
Mm-hmm.
Msa alikuja when? No, Monday.
Yes.
Monday ilikuwa public holiday, si ndio?
Mm.
Alikuja Monday. So that happens on Monday. Then now Friday, the same shit happens leo. But leo difference ni kamera haikuzimika.
Mm.
Tulizima kamera vizuri, alafu tukapatiana nini? Inaitwa nini? Tukapatiana,
And kadi.
yes.
Yes.
Kupatiana kadi inachekiwa. We can see the dot R, sisi tuna assume tukado part 2, tukaendelea. Tunakam kuambiwa baadaye after part 2 that I think msemaji alituambia ati sikucopy hiyo nini, si mnipatie niende niicopy.
Mm-hmm. Mm.
Akiangalia ioni. Kwa hiyo nyinyi mlipress record. Tuko yes, tulipress record.
Mm.
Nakumbuka.
Yes.
Then sasa tunaiona eventually tuka notice hii lazima ikuwe ni file ni corrupt, ni .rsv. Now we go online and we start searching how do you save a corrupted file ile umeshoot na a Sony camera, because now you have to know which camera you're using.
Mm.
Tukaenda tukapata software number one, I think inaitwa Wondershare. So Wondershare ilikuwa inasema $80 a month for you to save the file, which makes no sense because you won't need to save a file every day. If you have to save a file every day, maybe you can start reasoning and arguing for that. But tukasema hata kama imesema hivyo, let's just see if it can save it. So your software, one thing I have to give it credit for is it shows you an image of the video that you're trying to save. Alafu inakuuliza sasa hii video vile unatry kuisave, give me another video that you've shot with the same camera so that nikisave hii ni save kama ile ingine. Haja hivyo?
Mm. If it's kama vile tuna shoot logs.
Yes. So tukaipatia ka 5 seconds kengine. Kumbe hizi ma video si huanza tuna stop ni poa because you can use them as a nini.
Ona hizo nilikuwa, I think ni part yenye I was trying, nilikuwa na record, then ukaniuliza by the phone iko na nini, phone iko na space. Nakumbuka ukinienjoy ati unaweza kuwa hapo na yap yap yap, nikaanza kuimba yap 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 yap.
Yeah, nakumbuka hiyo.
Yeah.
Yeah.
So I think nili press record camera, ukaniambia let me check the phone kama iko na space, then I stopped ya camera. So I think that's how you got the 5-second video.
Yes. So 5 second video ndo tukapatia hiyo software iangalia, this is what we were shooting, now use the corrupted file.
Mm.
Ikafika I think 94.77% ikaspose. Nikaambia kina Ian, Hii kitu inani stress mi, wacha tu nipe shughuli, sitaki kuona. Nikaenda juu. Then I think after some time ndo I think nikapigiwa nikaambiwa, "Hey, hii kitu imemaliza but imekataa kusave because you have to pay for it to save." Kateremka nikasema there's a freer software. So janga me and free shit. So there's a free software. So ya kwanza ilikuwa ni Wondershare, si ndio? Ya pili inaitwa Mobi Mover, EaseUS Mobi Mover. We try that one out. It does it fast and it gives you a sample. Tukifinya hiyo sample, sample inakaa matako, si poa. Hiyo time ndio tukasema ile ingine ya kwanza sample inakaaje? Play, the sample looks good because you know the other one had something to compare with. And then another interesting thing that happens is now after when you're saving and it sees ni kama una doubt kuchukua software, it gives you options. So option number one ni lipa $80 for one month. Option number two, lipa $100 for one year. Option number three, lipa $120 forever and ever. So we had to risk with the 120. Then si tuka mi na ira inaitwa Ian tukaacha sasa imesave, tukaishia shughuli zetu, 'cause si ati ni file moja, mtu asikafikiria ati tumesave hiyo file moja na $120.
Kwa process ya kusave.
Hiyo nini sasa ni forever. Imetuambia zile za in case anything ever gets spoiled in the future, if you spend this $120 you'll still be able to recover it. Unajua hivyo?
Yes.
That's a very good deal according to mimi, because now you're covered perpetual, like forever. Najua lifetime
Ni kama ile long term. Ni kama shot ya TB.
yes, lifetime license against any corrupt files, because corrupt files are really messed up, because watu wanaweza try kuimagine to come tupate msee important hapa, alafu to end up with a corrupt file and we can't recover it.
Eh?
We'd be screwed. So that nini made sense. So now nikaacha ikisave, 'cause kusave pia ni process. Nikaenda, then baadaye napiga kuuliza like ile kitu ilisave, naambiwa z haikusave. Oh, that had stressed me. Nikateremka huku jo, niko napata na hiya, niko like, "Ah, that dude was just joking." I'm like, some jokes are not funny.
'Cause the kitu inatuuma by the end, ilikuwa inatuuma ni experience yangu na Mwaf jana, and the whole Kelsey story, watu wananiuliza hapa kwa comment and other stuff that zenye zili happen pale USAID, from how si USAID, USA Kenya Creative Economy, tuko tumechapa a very good session about it. Niko kwa Weekend Update.
Yes.
Na if kama saa file ni corrupted, ilikuwa inatuumiza sana. So nikienda hapa hivi vile niuliza, ni aje, come to dishi, then ebu, by the way, nini, file imesave, na kama imesave na quality gani?
Yeah.
Because it can be also a crappy copy. Kwenda hapo mzee, ni aje Lamont, imesave? Ati hapana. So unajua hiyo time namshautia juu kwa edit room, niko kwa phone na pia unasikia kwa phone ati hapana.
Yeah. Hapana.
So mimi ile kitu ilikuwa ni chosha ni $120 for nothing. Nikaenda hapo 'cause I had to see with my eyes. So naona ai, si ni nini, ni footage ya leo yenye alikuwa anacheza cheza nayo na edit. You see this rapture.
Yeah.
Na hii ingine kama ilikuwa 5 seconds, naona ile time bar iko all the way almost katikati. Mzanaini ati wewe sasa mlikuwa mnataka kupata heart attack. Like, dude, you should learn jokes, man.
Yeah, and that's how we saved.
So nikipanda napata naye kwa stairs.
Yeah, niko nateremka. Niko like shit, like kwa sasa uzuri wase hiyo software wamekwambia money back guarantee, like if it doesn't work you can get your.
You can get your money back, eh?
So sikuwa niko worried juu ya do, niko worried juu ya kwa sasa tunge change our plan kesho part 2, tunge move ikuwe part 1, alafu kesho before tuende kwa show ya Obinna ingebidi to meet to shoot part nini.
Yeah. Yeah. I have to shoot part one.
So it was just good to save it, but it's also good to just know like kwa wasee wote wale wataenda hapo wame inaitwa nini, wale wataenda hapo wakidu hizi vitu, just know that you can recover your files.
Yes.
That was just good to know. Yes.
Yeah.
And I wacha tu shout out nani, Brian Biwott.
You know, okay.
Brian Biwott, asante for the M-Pesa. Alafu Ian Goge pia asante for M-Pesa.
Yeah, thank you. Uh-huh. Thank you so much.
Yeah, nyinyi watu mnasikiza story jo.
Yeah.
Unaona? Alafu Brian Biwott ni amesema ame LemFi. Okay, ametumia LemFi. Asante for kutumia LemFi jo.
Ah, thank you, thank you. Ah, okay.
Yes. Yeah, alafu Ian Goge, of course.
Yeah. Yeah.
So shukran for M-Pesa vile tuliwaambia jo.
Shukran.
This time tunaweza shout out M-Pesa. Yeah, let's try and recover that.
Kuna nani anasema?
Yeah, Innocent Geteria jo. Ini amesema nimegeta better idea ya Mbuzi Avenue, Evergreen Park, Kiambu Road. Bring your own bottle, just 500 per person to access the park, and then bring your everything, mchome nyama. I think that's what we're supposed to do, si ndio?
Yeah.
Yeah, so you nani, so, Mr. Feeding Gears, kama unasikia, keep eka mbuzi tayari. Alafu apart from Feeding Gears nani tena? The other second goat inatoka kutoka kwa nini?
I don't know.
Inatoka from nini? Wacha nisiseme the individual, wacha niseme the organization. Ni La Vida Salon and Spa.
Ah, okay.
Hapo ndio the si kesho yako iko aje? Sasa tunaweza enda huko tu.
My tomorrow. Huh?
Tuweze enda huko dakika mbili tatu.
No, yeah, naweza, yeah.
Tubonge nao Evergreen. So Innocent, ka uko hiyo area, Innocent, ka uko hiyo area si tunaweza patana kesho.
Naweza before tuishie. Yes.
Alafu tu introduce to us, tubonge nao. Then if you lock the venue tutaambia wase, then patana next week Sunday, ni Father's Day. Tutakuwa na mbuzi mbili.
Yeah.
That's a lot of nyama, man. So since tutakuwa na mbuzi mbili, vile tu nani amesema, I think itakuwa ni hiyo waswali tu hiyo 500 yao, hatutachukua anything aziko nini.
Yeah.
Ukitaka kutucontributia
If you want to buy, facilitate other stuff. Yeah.
zetu si hatuta nini, but hatuta charge wase, si ndio?
Yeah.
I think that would be dope.
Mtetu anasema,
So ujilipie tu 500 yako. Pia nasema the same thing.
ah, okay, na hiyo place inakaa aje?
Kina Kush Mohoreri, Evergreen Park is a nice place.
Let me
I didn't even know about this, man. Kumbe hiyo tunani tu kuuliza maswali.
kuuliza tu hapa. 'Cause hata Innocent anakaa kona vitu mob, eh.
Kwa sababu wametusave 40K jo. Tuko nafikiria hapa na hii niko namwambia jo, hii ni tagro jo, hii ni tagro gani?
'Cause hata ako like, ah, let me
Alafu Brainy Waire anasema nini? Brainy Writers haiwezi kuwa huo msee cause hii anakuwa. Natiki anasema ati alikuwa anasema maybe Waigera ndio kwa tunabonga juu yake zi. Hii anakuwa hiyo time. Yeah, hii ingine ni place hata iko hapa na hapa kwa studio, ilikuwa tu tumepatana na watu wale wanasema sijui nini na nini, alafu ikakuwa damn.
Ah, that's the place.
Yeah.
If I'm not wrong.
Oh shit, this looks really good.
Mwafa akiona tu place kuna green jo.
Yeah, mnajuaga aje.
Ni vile tu Nanyuki ni mbali.
But hii ni Evergreen ya Kenya kweli? Umeandika Evergreen Mombasa Road.
Park
Yeah, umetafuta tu Evergreen. Ila yao gani? Ina ushamba jo.
wapi? Hapa ni no, ilikuwa Nairobi.
Yeah. So Innocent anasema tuongee kesho kwa Obina. Si uko nafikiria kesho by the time tunakuja kwa Obina tuko tusha lock, si ndio? So I think Innocent, wewe nirushie tu pin ya hiyo place.
Kiambu Road. Amesema Kiambu Road. Ni hapa. Kunakaa hivi.
Rushie pin ya hiyo place, mimi na Ian tutaishia, si ndio? Tunaweza kuja mapema kidogo tuingie kwa.
Kama ni ya Kiambu Road. See, this must be the place, huh?
Yeah, si tunasema.
Yeah, this is the place.
So tuna need ku transport grill hapo. Na hizo nini, those goats. Because I'm the wrong nigga to goat.
Where the goats
Hizo goats. Hizo goats hatujazibuy bado.
tunaweza get wapi? Ama Limuru.
I think what we'll do is so ulikuwa ushaniambia approximation zako. So I think we'll just work with those approximations.
No, Sunday tulibuy. Tulibuy moja na ngapi?
Ama nani anauza goats na ni unajua kuna raha iko nini uzanga goats hapo. Na iko Thika Road, si ndio? Sio place umesema iko Thika Road.
But hizo market prices hiyo area.
Evergreen iko? Si Thika Road, ni Kiambu Road.
Yeah, hapa Kiambu Road.
Oh, ni Kiambu Road, si Thika Road.
Hapa tu Nova. So
Okay. So yeah, man, we still doing it.
yeah, I think tutanini.
We are still doing
'Cause pia kuna transport ya hizo mbuzi.
at hiyo ni phone call away. Sawa, nipatie tu number. Anasema tu phone call.
Yeah.
If it's a phone call away, tupatie number. Now we'll be one step. Then we can still do that hangout. So yes, tutado hiyo hangout and vile tumesema itakuwa tu ni watu wa nini? I think ni watu walipe songovo. I think the only thing maybe extra tunaweza nini watu hapo. Tunaweza harass watu hapo ni kutransport grill ya Sue. Sue ana need transport ya grill yake.
Na pia transport ya mbuzi.
Yeah.
Okay.
Kuchikina hata Crispina anasema perfect venue. So yeah, tutakuwa tukiprovide basically think tunini aje, tuna need kujua Sue atataka do ngapi ndio tujue kunaendaje.
Tunataka kujua pia if you need a tent hapo.
In case, yes.
Oh, so hizo ndio vitu tunaweza need.
Kuna logistics, eh? But si ati ni vitu impossible, 'cause vitu kama
So kama kuna logistics, so tucharge watu thao, but comes with free meat.
yeah.
Sawa. Yeah, mtalipa thao, comes with free meat. But tutakuwa na like a maximum of watu. Goat moja ni pesa?
BYOB, ndio?
Yes, ni BYOB. Tent nini moja ni watu wangapi? Goat moja ni feed watu wangapi?
Kuna goat moja inaweza enda around, let me say, 15 people.
So we're taking only, alafu sisi tayari tuko wangapi? Tuko watu kaa kobole. So we can only give 25 people.
It's okay. Maybe even say 40. Ah, hapana. Ni mbili. Put maximum 30.
30 people. Ndio watu washibe, si ndio? Okay. So umesikia jo, limited tickets, ticket moja itakuwa ikienda thao.
Kuna accompaniments
Na hiyo, so ticket moja ni thao, but 500 ni ya gate.
like food.
So sema ticket moja ni 500.
Check, tufanye hivi, we need to make hizo phone calls, eh? Ndio tujue if you know it can just be meat meat peke yake.
Eh. Oh, kwani mnataka nini tena?
No, nasema if there's something ndio tujue kama kwa hiyo nini yao they have accompaniments kama chips ama ugali.
Okay, tutauliza Swe. Oh, Gateri anasema nini? Kuna gazebo, no tent needed.
Okay.
So I think we're good. So we'll just make the call tomorrow and then tutaambia wase. Itakuwa very short notice, which is good because we don't need too many people. We just need enough. Just like a small nini, whatever. Kitu tumesema tu ni hata kama tutakuwa place open air, let's just keep it hygienic. I think that's the one thing that is our man coaches never talk about. These two, what are they called? These masculinity coaches.
Yeah.
They never talk about hygiene. So you meet a lot of people who hygiene is questionable. Unakuwaga hapo kuna mtu unataka tu kuvunja dirisha alafu na notice mko nje.
Yeah.
Yeah. So kuna hiyo ya innocent asante jo, umetusolvia shida.
So innocent things. Nani alikuwa ametufuata all the way na nyuki?
Alafu the next person ni club sasa.
Nani alikuwa ametufuata Nanyuki but hatukupatana?
Club. Nani anaitwa nani? Shit. Kuta.
Stanley Kuta.
Yes.
'Cause alisema tukipanga like
Abaki amejua. Watu kadhaa wameniuliza, hata kuna msee nakungalia niuliza juu hiyo story. Hata sikumreply jo.
So pia mimi kuna msera ingine iliniuliza.
Sikumreply jo. So
Alikuwa anataka kushikia raya zake tatu.
hiyo story ya mbuzi. Okay, I think watu kama ndio tunataka watatusaidia kunini.